Lakini kwa upande wa Nyoni, kila mtu anamjua Nyoni, alileta utulivu mzuri pale nyuma na ana confidence, na Nyoni kila ambavyo anazidi kusogea umri ndivyo ambavyo anazidi kuwa mtamu. Kwa hiyo watu wanasema Nyoni anazeeka, lakini ni kama mvinyo vile. Jana amefanya vitu vizuri, ameituliza timu, alikuwa na confidence, anafanya vitu vya kufanya watu wafurahie mchezo. Wewe mwenyewe umeona kuna mtu alikula kikoi, uwanja mzima ulitapika. Kwa hiyo ni vitu vizuri ambavyo unaviona uwanjani, tunafurahia kwa sababu mbali na mifumo ma 442, 41, 43, sijui ngapi, lakini vile ndio vinafanya watu walipie, waenjoy kuja uwanjani.
Ni madude dude mengi huko ndio. Yeah.
Lakini kwa upande wa tackling, Tanzania tulifanya tackles 2, Malawi 4, dribbles sisi tulikuwa na dribble 6, na katika dribble hizo Muhilo anazo 3. Na Muhilo kipindi cha kwanza alifanya kazi nzuri sana.
Yeah.
Tatizo lilikuwa ni moja tu kwa kipindi cha kwanza, timu ilikuwa inacheza iko chini sana, kutoka kwa kina Faisali, kwa kina Sure Boy, kwa kina Muda, ambako kufika kwa Muhilu na John Bocco distance inakuwa kubwa sana. Sometimes Muhilu anaweza kafanya kazi nzuri, lakini akiinua jicho anamuona Bocco peke yake. Sure Boy yuko nje ya box, Kibabage yuko mbali, Feitoto yuko mbali. Kwa hiyo unakuta ile kazi inakuwa ni ngumu kwake. Lakini kwa ujumla hizi ndio takwimu ambazo za jumla. Lakini tukija kwa mchezaji mmoja mmoja, wachezaji wengi wamefanya vizuri sana wa Tanzania, na hasa wachezaji ambao wamepewa nafasi, hasa vijana.
Ndio.
Sawa, tumeona hapo Rais Karia ametoka kuongea wale wachezaji ambao walienda Gabon. Sasa hivi tumeanza kuona wakiingia timu ya taifa na wakileta impact. Lakini kwa mchezaji ambaye hakupita hizo system zote na leo jana ndio ilikuwa mechi yake ya kwanza kucheza, Kibu Denis, lazima tumpe credit zake.
Yeah.
Kibu Denis naweza nikamfananisha na kwa aina ya wachezaji ambao walikuwepo Stars nyuma, kwa aina ya nguvu zake na anavyofanya, ni makocha wengi walikuwa wanamwangalia Nchimbi. Lakini Kibu Denis ni Nchimbi ambaye amekuja, yuko mtulivu, ana press vizuri, anatumia nguvu zake vizuri na anafanya vitu sahihi kwa wakati sahihi.
Ndio.
Sio kama unanielewa?
Nakuelewa vizuri sana.
Kwa sababu Tanzania
Na takwimu zake zinasemaje Kibu Denis?
Kibu Denis alipiga pasi 12.
Okay.
Akipiga assist moja moja, na chance ambazo alitengeneza ni 3, na chance 2 zilikuwa converted na watu ambao walikuwa sahihi. Kwa hiyo kwa dakika 25 imagine amefanya vitu vyote hivyo. Na katika chance ambazo tulizitengeneza Tanzania ni chance 5, 3 Kibu Denis. Kwa unaweza kuona ni mchezaji wa aina gani ambaye alikuja kuongeza kitu kikubwa katika mpira wa Tanzania. Nilikuwa naongelea hapo kwa aina ya mastriker ambao tunao wengi hawatumii nguvu kama ambavyo wanatumia Kibu Denis.
Ndio.
Lakini pia utulivu ambao anao Kibu Denis umekuja kumuonyesha hata Bocco ubora wake, kwa sababu Bocco alikuwa anasimama peke yake, na Bocco unajua sio mtu wa kugongana sana. Bocco anaweza akakaa na mpira akatafuta mtu akatafuta space, lakini angalia Kibu alikuja kuwapa stress wale mabeki, Bocco akawa yuko free, na hata ule mpira ambao Kibu alienda kuiba kwa beki wa Malawi. Kipindi cha kwanza mpaka kabla ya kuingia Kibu, pressing yetu ilikuwa haipo kabisa.
Ndio.
Mpira ukiwa kwa Malawi, pressing inaanzia katikati.
Na sasa Anuari, wapo wengine ili tumalize alafu tuendelee sasa na uchambuzi. Naam.
Kwa Feitoto alipiga pasi 42 pamoja na Zimbwe, hao ndio ambao waliongoza kwa kupiga pasi nyingi, lakini wanaofuatia wote ni pasi average. Lakini pia kwa mchezaji Abdul Sopu pia alikuwa na mchezo mzuri sana jana, akikosa chance moja na akipiga pasi 13. Kwa hiyo kwa kikosi hiki kama mwalimu ataendelea hivi kuwapa nafasi vijana, tunaona timu ya taifa ambayo inaenda kubadilika na kucheza mpira mzuri zaidi.
Asante sana Anuari Binde kwa takwimu nzuri kwelikweli. Legendari, nikija kwako, umemsikia kocha Kim Poulsen anasema ili timu iwe bora kunahitajika vitu viwili tu, mechi za mara kwa mara za kirafiki pamoja na training kwa maana ya mazoezi.
Amesema hilo Kim, lakini nadhani na yeye anaelewa ugumu ambao makocha wa timu za taifa wanaupata kokote duniani, iwe Brazil, Spain, wapi, ni kwamba tunakwenda na ratiba ya FIFA.
Ndio.
Hiyo ndio ugumu ambao tunaupata. Ukizungumza Abdul anacheza Coast, ukimzungumza Kibu anacheza Mbeya City. Ligi itakavyoanza, FIFA inawaruhusu kujiunga na national team kisheria siku 3 kabla ya mechi.
Ndio.
Kwa hiyo hatapata wasaa kocha wa kuwa na timu kambini wiki mbili au kuwa kambini na wachezaji wakati ligi inaendelea. Hilo ndio tatizo kubwa sana. Makocha wa timu ya taifa, timu za taifa duniani kote wangependa kukaa na wachezaji kwa muda mrefu.
lakini hairuhusu.
Na nakumbuka pia kocha ambaye alikuwa wa Taifa Stars, Etienne Ndayiragije pia aliwahi kupendekeza, unakumbuka kwamba kuwe kidogo na muda wa kukutana na vijana katika namna moja ama nyingine.
Yeah.
Kwa nini asilimia kubwa makocha wanapendekeza vitu kama hivi? Ni kwamba vijana wetu kuna changamoto ama vipi? Maanake mataifa ya wenzetu huko siku 3 watu wanaingia dimbani alafu maisha yanapita.
Au sasa wale ni mapro sana, ni maprofessional. Ukiambia tunaenda na 352 wamekwishaelewa. Wanakwenda tu kuunganisha mifumo na kumnani mwalimu, lakini huku kuna wakati unamfundisha mchezaji basics, wakati mchezaji amefika ligi kuu, unaona kabisa huyu mchezaji ana potential, lakini hana vitu vingi sana kwenye club level, hajapewa vitu vingi sana vya msingi. Na wakati mwingine hata mchezaji anaitwa national team, unashangaa huyu ametoka kwenye ligi kweli, fitness level yake inakuwa iko chini. Aliwahi kuniambia kocha mmoja hivi. Kwa hiyo wa timu ya taifa unaanza upya, unakuwa kama vile ni pre-season ndani ya national team. Wanapata shida sana makocha wa national team. Nikizungumza kuhusu Kim mwenyewe, Kim ni bonge la kocha, na nadhani hawa wachezaji ambao wamecheza jana, Karia alikuwa anaonyesha jana, wengi hawako Simba na Yanga. Lakini Kim ana tabia ya kuamini wachezaji, ndio aliwaamini wakina Domayo wakiwa timu za vijana za vilabu vyao. Domayo alichukuliwa na Kim national team akiwa timu ya vijana JKT, sio senior team, timu ya vijana afu anacheza national team, na Yanga wakamchukua hapo hapo.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo muda sio mrefu utaanza kuona Simba na Yanga wakiwagombea, kwa sababu Kim ana uwezo wa kumuibua mchezaji mmoja mmoja na kumweka katika ubora wake na kumwamini katika national team. Wakati huu kwenye klabu tunamuona hatumtazami vizuri. Unajua sisi scouting yetu iko chini sana.
Yeah.
Ya, kwa hiyo mimi nadhani future iko salama kwa Kim.
Future iko salama. Nasi tutakuja kwako, lakini tuagane na wale ambao wanatupa nguvu katika kivumbi cha
Ilikuwa inatokana na mfumo ambao tulikuwa tunatumia. On paper ulikuwa tunaonekana tunatumia mfumo wa 4-2-3-1, lakini kiuhalisia uwanjani ulikuwa unaweza kuona wachezaji wamejigawanya kwenye 4-3-3 na haishangazi. 4-3-3 ndio mfumo ambao umeenda kuzaa 4-2-3-1 ili kutafuta stability ya timu ikienda kuzuia, lakini ikienda kushambulia. Ni yule striker mmoja tu ambaye anacheza nyuma ya forward, akisema arudi nyuma kwenye double pivot ile tayari inaenda kutengeneza 4-3-3. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa kipindi cha kwanza tulienda na 4-3-3, na ukiangalia mara nyingi hata Anwar amezungumza kwamba Kapombe alikuwa anapiga cross nyingi sana, na Kapombe alicheza first half peke yake. Kipindi cha pili aliingia Israel Mwenda, na inatokana na mtu ambaye tulikuwa tunamchezesha kama playmaker, Salum Sure Boy. Ni mchezaji ambaye ni nadra sana kumuona anapiga penetration pass ambazo labda zinaweza kuharibu line ya timu pinzani mbili au tatu. Mara nyingi huwa anapenda kucheza na wide pass. Kwa hiyo mara nyingi akawa anapiga mipira kwa Kapombe, Kapombe akawa anaipiga mipira katikati ambayo mara zote John Bocco alikuwa anaonekana tayari ana center back wawili au watatu ambao wanamcover, na hii inatokana na wachezaji kushindwa kubadilishana namba. Kwenye 4-3-3 unategemea wakati mafullback wanaenda kusupport team kwenda kushambulia, wachezaji ambao wanacheza kwenye wings, Mhilu pamoja na Kibabage ambao walikuwa wanacheza kwenye flanks wa come in ili timu iwe na numbers kubwa za wachezaji. Yaani kama Kapombe ameenda kushambulia pembeni, obvious fullback mmoja anamvuta. Akiwa anamvuta, kuna wachezaji watatu ambao labda atakuwa anajilinda kwenye katikati. Nategemea defensive midfielder wa Malawi naye atakuja kuisupport back lineup ya timu yake.
Ndio.
Kwenye eneo ambalo anatakiwa kuwa Mhilu ni kuwa katikati ya center back na katikati ya full back.
Ndio.
Akiwa kwenye ile eneo obvious, center back mmoja naye atakuwa anamvuta. Kama Kibabage naye atakwenda kucheza kwenye hiyo nafasi, vile vile kuna center back mmoja atamvuta. Kwa hiyo John Bocco,
Kwa hiyo kwa hayo ambayo unayazungumza, nini ambacho una tupa mwanga hapo?
nachokupa mwanga ni kwamba mfumo ambao tulienda nao kipindi cha kwanza ulikuwa unatukaba, wachezaji walikuwa wanashindwa kubadilishana nafasi kwa haraka. Mhilu kuna muda alifanya hivyo, kuna nafasi aliingia katikati, uliweza kuona alipoingia katikati akampa Mudathir nafasi ya kupiga penetration pass. Nadhani Mhilu hakuwa mtulivu tu, lakini nafasi ambayo angeweza kufunga, na goalkeeper wa Malawi alifanya vizuri, alienda kuipunguza nafasi ya Mhilu kwenda kufunga, lakini kama Mhilu angekuwa mtulivu zaidi angeweza kufunga. Unaweza kuona kipindi cha pili, mimi naona ambacho kilichotupa ushindi, wengi watakuwa wanamzungumzia Kibu Dennis, obvious anahitaji credit kwa kitu ambacho alichokifanya.
Ndio.